Leo tunataka tuuthibitishie tu umma wa Tanzania kwamba yale ambayo tulikuwa tukiyazungumza juu ya ujio wa timu ya Sevilla kutoka Spain sasa ni dhahiri, mambo yametimia. Mungu akipenda, kesho jioni majira ya saa 12 mpaka saa 1 Sevilla itawasili kupitia uwanja wa kimataifa wa Dar es Salaam, na wanakuja na timu yao kamili, wachezaji karibu 24, lakini kutakuwa msafara mzima utakuwa mpaka sasa hivi tulivyopata hesabu ni watu karibu 62. Ni si kitu kidogo, ni kitu ambacho Sevilla wenyewe wameichukulia kwa nguvu kubwa sana. Equally, Watanzania tunatakiwa na sisi tuchukulie ujio wa Sevilla hapa Tanzania kwamba ni kitu kikubwa vile vile, na si dakika 90 tu, lakini nyuma ya dakika 90 kuna mambo makubwa sana, kwa sababu kama ingekuwa ni dakika 90 wangeleta tu idadi ya wachezaji wakaja kucheza na mpira ukamalizika, lakini kutakuwa na vitu vingi sana. Kwa mfano tarehe 22 kutakuwa na seminars, kutakuwa na clinics, na kitu ambacho ninachofurahia zaidi ni kwamba maafisa wa Sevilla watapata nafasi ya kuzungumza na viongozi na watendaji wa clubs zetu jinsi ya kuweza kuendesha klabu zao kibiashara na kuziendesha kimafanikio zaidi. Kutakuwa na kombe, tutaweka kombe kwa ajili ya kumbukumbu kwa timu ambayo itashinda mechi ile, lakini vile vile mchezaji bora katika mechi ile vile vile naye atapata kikombe kwa maana ya kuweka kumbukumbu. Sasa tungeomba basi Watanzania waweze kuja kwa wingi, kwa sababu tunaamini kwa kuwa ni siku ya Ramadhani, kuna wale ambao watauza vyakula watakuwepo pale National Stadium, hivyo watu wasiogope kufika mapema kwa sababu adhana nafikiri inafanyika saa 12 na robo, wanaweza wakawahi kula na wakawahi kuingia uwanjani.
Kwa hiyo ni imani yetu kwa kuwa mechi imewekwa usiku baada ya kufuturu, wadau na wapenzi wote wa soka watahudhuria kuja kuiona hii mechi. Lakini kubwa zaidi lililofanywa na wenzetu wa SportPesa ni kutuunganisha Tanzania na La Liga. Ujio wa timu hii umetuunganisha vizuri sana. Sisi kama shirikisho tunafanya juhudi na tuna mahusiano ya karibu na La Liga, lakini kwa kuileta timu hii mahusiano haya yameongezeka zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha, tunaungana na SportPesa kuwakaribisha wanakandanda wote kuja kuhudhuria mchezo huo siku ya tarehe 25. Shirikisho limeteua waamuzi kupitia vyombo vyake, maana si jambo tu la mtu akalala akateua waamuzi kwenye mashindano kama haya, lakini kwa kutumia vyombo vyake tumemteua El Sasi kuwa mwamuzi wa katikati, atasaidiwa na Mohamed Mkono kutoka Tanga na atasaidiwa pia na Sudi Lila kutoka Dar es Salaam. Kama kawaida yetu tunawapa kipaumbele akina mama. Fourth official atakuwa Jonesia.